Korea Kaskazini imesema itavifunga kwa ujumla vituo vyake muhimu vya kijeshi chini ya uangalizi wa maafisa wa kimataifa baada ya kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un kukubali kufanya ziara ya kihistoria nchini Korea Kusini hivi karibuni. Hatua hii ya hivi karibuni ya kiongozi huyo inatajwa pia kulenga kufufua mazungumzo kati yake na Marekani kuhusiana na mpango wa nyuklia wa nchi hiyo. Kwenye mkutano wa pamoja na waandishi wa habari mjini Pyongyang, viongozi hao wamesema wamekubaliana kuifanya rasi ya Korea kuwa eneo la amani na lisilo na kitisho cha silaha za nyuklia. Ahadi walizotoa viongozi hao wawili katika mkutano wao wa tatu wa kilele kwa mwaka huu zinaweza kuongeza kasi ya mazungumzo yaliyokwama kati ya Marekani na Korea Kaskazini yanayohusu silaha za nyuklia na kufungua njia ya mkutano mwingine kati ya kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un na Rais Donald Trump wa Marekani uliopendekezwa na Kim Jong Un.